So of course nafikiria sisi kwa mechi ya leo against TRA, of course walianza na high press na walikuwa very aggressive kwa zile situations za one against one. So na think katika mechi ya leo hatukuweza kuwin zile mechi, zile mpira ambao ni zile zinaitwa 50-50 balls. So nafikiria TRA walifanya vizuri katika hiyo mechi ya kuweza kuwin zile balls, inamaanisha kuwa hatukuwa aggressive enough katika hizo moments. So na think hiyo ndio iliwapea nguvu katika mechi, na of course kama huwezi win the duels katika football inamaanisha pia second balls hawezi win. So ungeangalia hao katika ability yao ya kuwin zile 50-50 balls na kuwin second balls ndio iliwapea ile punch ya kuweza kutuadhibu.
Hamkutengeneza nafasi nyingi sana kama ambavyo imezoeleka. Mbali na hiyo kuwin duels, kiufundi kuna sehemu wapinzani waliwazidi.
Yeah, nafikiria tu kitu important ni after sisi ku go through the press, kwa sababu ungeangalia TRA jinsi ambavyo walianza ku press very high, na nafikiria walikuwa very ready katika zile duels ama zile tackles tunasema. So na think sisi wenyewe ndio tuliweza overcome zile press, but katika zile duels, zile tackles, zile 50-50 ndio na think hatukuwa na composure enough kuweza kuwaleta katika eneo ya ushambuliaji. But kumbuka pia tulipata penalty katika hili mechi, so kuna big parts ambazo tulikuwa nazo nzuri na kuna some parts ambazo zilikuwa nzuri. Nafikiria ilikuwa ni 1-0, tunge convert penalty yetu ni 1-1, of course tungekuwa na ile confidence ya come back na kufight. So mimi nafikiria katika leo zile duels hatukuzifanya vizuri katika mechi ya leo. Hayo tu ndio kulikuwa na utofauti.
Mechi zijazo kumekuwa kuna wasiwasi sasa kwa Wanasingida hata ile nafasi ya kushiriki mechi za kimataifa licha ya kwamba ndio kwanza mzunguko wa pili umeanza.
Yeah, of course kitu muhimu bado malengo ni yale because ni mechi ya 17. Of course kitu muhimu tunajua bado tuko na 13 matches to go. Kitu important ni sisi wenyewe kujaribu kuweza kubounce back quicker na kukuwa stronger, kwa sababu hiyo ndio kitu ya maana, kwa sababu hakuna kitu ambayo imeharibika, unaelewa? So at the end of the day bado tuko na ile opportunity ya kuchase kufika kwa zile top 4, so hiyo ndio reality, na bado tuko na possibility nyingine katika CRDB. Unaambiwanga in football you are never too late. So sisi hatuko late in football. So hiyo ndio reality ambayo iko, ni kujipangilia vizuri na kushake off this game na kulook forward. Hiyo ndio reality.